Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo unasema nyota inayokutambulisha. Kimsingi nyota inaweza kutambulisha wewe kuwa ni nani. Inakutambulisha kuwa ni mbunge, inakutambulisha kuwa ni waziri, inakutambulisha kuwa ni mfanya biashara maarufu, inakutambulisha. Lazima nyota itambulishe, maana ndani ya nyota kuna vitu Mungu amewekeza, na watu wanaokutafuta kwenye ulimwengu wa roho wanatafuta vitu vyako ndani ya nyota. Tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 na ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hawa wanauliza swali la maarifa, wanasema yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana yake hawakuwahi kukutana naye, lakini wanajua maisha yake, wanajua kitu ambacho ni maisha yake, sehemu ambayo ni maisha yake, wanajua kwa sababu nyota imewatambulisha kwamba huyu ni mfalme. Kwa ndani ya nyota kuna kitu ambacho Mungu ameweka. Sasa ninaomba uiombee nyota yako, kwa sababu ndani ya nyota yako Mungu ameweka vitu mbalimbali. Ameweka vitu mbalimbali. Ziko dokumenti za kiroho zinazokutambulisha ndani ya nyota yako. Ndani ya nyota yako kuna waziri, kuna ubunge, kuna waziri. Ndio maana nasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake. Wakiona nyota yako watatambua na vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako. Ni maombi yangu kufika kwenye kongamano la maombi mahali hapa tarehe 31 kuanzia saa 12 mpaka saa 6 ya tarehe 1 ile usiku tunapopokea mwaka. Tunawakaribisha wanachuo, watu wa makanisa mbalimbali, tunawakaribisha waimbaji mbalimbali. Namna ya kufika hapa, namba yangu ya simu ni 0753 11 15 11, 0753 11 15 11. Na kutakia heri ya mwaka mpya na Mungu akubariki. Tunakualika maeneo ya Uyole mjini Mbeya. Karibuni wote na Mungu awabariki wote. Amen.